Mtakatifu. Amina. Karibu mpendwa msikilizaji, tushirikishane neno la Mungu asubuhi ya leo, ikiwa leo ni Septemba 10, siku ya Alhamisi. Masomo yetu ya leo katika juma hili la 23 la mwaka A, mwaka wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 7 na ile aya ya 11 hadi ya 13. Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 27 hadi ya 38. Nikualike tusikilize Injili na kutafakari Injili ya leo. Karibu. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joo yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhila gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. Nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa. Achilieni, nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Mpendwa msikilizaji, tunatambua kwamba katika amri 10 za Mwenyezi Mungu, amri zote hizi 10 zajumuishwa na amri moja tu, amri ya upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Upendo, twaweza sema, ndilo vazi ambalo Mkristo anapaswa kulivaa. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha jukumu hilo, vazi hilo ambalo wakati mwingine tumeshindwa kulivaa, hasa katika kuwapenda wale ambao ni vigumu kuwapenda, yaani maadui zetu. Anatuambia katika neno la leo, wapendeni adui zenu. Anatuambia sisi wafuasi wake, kwa sababu katika Agano la Kale tunasikia kwamba ilikuwa ni desturi ya kumrudishia mtu ubaya aliyokufanyia, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini Yesu anatuambia sivyo inavyopaswa kuwa kwa mfuasi wake. Tunapomtazama yeye ambaye ametupenda zaidi, sisi ambao tumemchukia kwa dhambi zetu, tumemsulubisha kwa makosa yetu, Alitupenda tukiwa ni maadui wake. Anatusamehe hata pale msalabani anapotuombea msamaha sisi ambao hata tukuomba msamaha, akisema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Na ni kama Yesu anatusaidia hata kututafutia sababu, labda ya kisingizio tu ambacho sisi ni kweli tumetenda, na wakati mwingine tunajua tumemkosea Mungu, lakini bado anatupenda mno na anatusamehe. Anasema mkiwapenda wale wanaopenda ninyi mwapata thawabu gani? Kwa sababu tunajua hata wale ambao wanachukiana, wezi, wanyang'anyi na wengine hupendana wao kwa wao kwa sababu wanafanya jambo moja. Lakini Mkristo unapaswa kwenda zaidi ya hapo, kuwatazama wale ambao kabisa kwa macho ya kibinadamu hawapendeki. Ndio hao tunaambiwa tuwafunike kwa vazi letu la upendo. Tuko katika juma hili la 23, juma hili la ambalo tumeadhimisha Dominika Msamaria Mwema. Tukisoma katika simulizi lile la yule Msamaria, anamsaidia mtu ambaye walikuwa na uadui, hawakuchangamana Wayahudi na Wasamaria, lakini kwa sababu ni ndugu na yuko katika shida, uadui unawekwa kando, anamsaidia. Sasa wakati mwingine tumechukizwa, kuna watu wametuchukia au wanatuombea mabaya. Kwa Mkristo letu silo kurudisha mabaya kwa yale mabaya tuliyotendewa, bali Mungu anataka turudishe upendo. Mara nyingi tunasema katika misemo yetu mbalimbali, adui yako muombee njaa, lakini adui yako muombee sio njaa, mpende adui yako, muombee apate baraka. Kama msanii mmoja anasema, muombee adui yako ili unapofanikiwa ajionee baraka zako kwa macho, lakini sio aone kwamba wewe umepanda na ukafurahi yeye ameshuka. Hawa hata wengine wanaenda mbali kwa mafundisho mabaya, wanatumia Biblia kuwalaani watu, kusema adui yako omba, kama wana wa Zebedayo waliotaka kuagiza radi ishuke waangamize. Sio vazi la Kikristo, sio Ukristo huo. Tuwaombee wale wanaotuuzi, wanaotuchukia. Pige magoti, tuwatendee mema. Yesu anatuambia leo, akupigae shavu la kuume mgeuzie na la kushoto. Haimaanishi tukubali kuonewa, tuachilie tu mambo, lakini kugeuza shavu la kushoto pale unapopigwa la kulia, wakati mwingine ni unyenyekevu, ni kukubali kuleta amani pale ambapo unaona kabisa amani haitapatikana kwa wewe kuendelea kung'ang'ania. Pale ambapo mwenzako anajiona yeye yuko sawa, labda kwa ndoa, kwa familia, mwenzako anasema jambo na unajua kabisa hapa amekosa, lakini hataki kujishusha, basi jishushe, umempata ndugu huyo. Wakati mwingine kuondoka kwenye sehemu ya ugomvi, kubali yaishe, kuendelea mbele ni kugeuza shavu la kushoto. Sio kila mara kutaka tukushinda. Basi tumuombe Mungu atupe neema hiyo. Anatuambia tena leo katika Injili hiyo, kopeshe ukiwa huna matarajio ya kulipwa. Hili wakati mwingine lina tushangaza kidogo, kwa sababu nikikopesha nategemea utanirudishia, Lakini wengine tunasema wana take advantage ya upendo na ukarimu wako, ili basi iwe umetoa kwa upendo. Toa kile ambacho unajua kabisa hata huyu ndugu yangu asiporudisha, siwezi kabisa kurudi kwake nikiwa na hasira na uchungu, nirudishie iliyo yangu. Sisi ambao tumepata nafasi mbalimbali katika maisha tunatambua kuna watu wengine unawakopesha, unakuwa umemwaga, harudi tena kwako. Lakini usizuie, usichoke kukopesha. Labda mtu atakuja kwako akihitaji shilingi 5,000, mpatie shilingi 2,000. Mwambie, ndugu yangu, nimekusikiliza shida yako, lakini kwa sasa naweza kukusaidia hiki, sitakudai. Enenda katafute pia msaada mahali pengine. Na tusizuie mikono yetu, tusifunge mikono yetu kuwasaidia wengine. Tumwombe Mungu atusaidie tuwapende watu, kwa sababu upendo ndio utimilifu wa sheria. Na wakati mwingine inakuwa ngumu, kwa sababu labda waliotukosea ni watu waliokuwa karibu zaidi nasi, ambao tulitegemea mengi kutoka kwao. Hata wengine ndugu zetu, wazazi wetu, rafiki zetu wa karibu kabisa, lakini wametuumiza. Basi uchungu tunaosikia moyoni ugeuke kuwa sala. Mwambie Mwenyezi Mungu, kama wewe unavyotuambia katika maandiko yako, hufurahi kifo cha mtu mwovu, bali iache njia yake mbaya apate kuokoka. Nami namleta huyu ndugu yangu na kuomba mpe neema, mpe rehema, naye aweze kuokoka. Hapo utakuwa umempata nduguyo na utakuwa umepata neema na thawabu. Usisali ili tu ndugu yako naye apate shida kwa sababu amekuletea uchungu. Sali ili roho yake pia iokoke. Tumalize tafakari hii kwa kusali sala hii ndogo ya kumwomba Mungu aendelee kutuzidishia upendo ndani mwetu. Sala hii iliyosaliwa na Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori. Mungu wangu, ninakupenda kuliko vitu vyote, na katika vitu vyote kwa moyo wote, kwa sababu wewe unastahili upendo wote. Nipe neema ya kukupenda Mungu wangu, na zaidi kuonyesha upendo huo kwa jirani yangu. Amina. Uwe na siku njema, uwe na kazi njema. Lakini unapotoka kwenda kazini, unapotoka kufanya shughuli zako, usisahau vazi lako, vazi la upendo. Tumsifu Yesu Kristo.